Habari kubwa jioni hii tunaambiwa kwamba kule nchini Marekani mchungaji mmoja tapeli amehukumiwa kifungo cha miaka 9 gerezani. Wanasema mchungaji mmoja mtanashati wa Brooklyn amehukumiwa kifungo cha miaka 9 jela kwa makosa ambayo ni pamoja na kupora akaunti ya benki ya mmoja wa waumini wake. Mchungaji huyo maarufu sana nchini Marekani kutokana na maisha yake ya kifahari alipatikana na hatia mnamo mwezi Machi kwa makosa ya ulaghai kwa njia ya mawasiliano ya kielektroniki, kujaribu kunyang'anya na kutoa taarifa za uongo kwa wapelelezi. Waendesha mashtaka walidai kuwa mchungaji huyo mwenye umri wa miaka 45 alitumia nafasi yake kama kiongozi wa kidini kuwahadaa watu pesa ili kugharamia maisha yake ya kifahari. Mchungaji huyo aligonga vichwa vya habari mnamo mwaka wa 2022 baada ya kuibiwa akiwa ameelekezewa bunduki wakati akifanya mahubiri yaliyokuwa yanarushwa moja kwa moja. Wezi hao walifanikiwa kupata dola milioni 1, gharama ya saa pamoja na almasi za zumaridi. Mwanasheria Damian Williams, mwanasheria alimuita mchungaji huyo ni mtu mdanganyifu na kusema kwamba hukumu hiyo inaashiria ni mwisho wa mipango yake mbalimbali. Maafisa wanasema kwamba mchungaji aliwadaa watu kwa ahadi za uongo na kuwalipisha pesa zao kununua vitu vikiwamo mavazi ya kifahari pamoja na magari. Mmoja wa waathirika ni mshirika wa kanisa lake, alimpa dola 90,000 akiba yake akiamini kwamba pesa hizo zingeenda kununua nyumba. Badala yake ilitumika kwa mipango ya malipo ya nguo pamoja na magari ya kifahari. Pia alithibitisha hati ili kupata mikopo ya kibiashara na alijaribu kumnyang'anya mfanyabiashara mmoja kwa kudai kuwa ana uwezo wa kumfikia meya wa New York Eric Adams. Askofu huyo yuko katika maombi yangu, meya alisema siku ya Jumatatu kabla ya hukumu, kulingana na New York Times. Mawakili wamesema kwamba wanapanga kupambana dhidi ya hukumu yake. Na tukiwa hapo hapo nchini Marekani, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa rais wa nchi hiyo Joe Biden anatazamiwa kutangaza sera mpya ambayo italinda mamia ya maelfu ya wenzi wa ndoa wa raia wa Marekani wasio na hati ili kuepuka kufukuzwa, kulingana na maafisa wa utawala. Hatua hiyo itawaruhusu wale ambao wamekuwa chini anakomea kwa takribani miaka 10 na itawaruhusu kufanya kazi nchini Marekani kihalali. Ikulu ya Marekani inaamini zaidi ya wanandoa karibia 500,000 anakwambia raia wa Marekani watafaidika pamoja na vijana karibia 50,000 walio chini ya miaka 21 ambao ameolewa na raia wa Marekani. Mapema mwezi Juni, Bwana Biden aliapa kufanya mfumo wa uhamiaji wa Marekani wa haki zaidi. Katika kura za maoni zimeonyesha kuwa uhamiaji ni jambo la msingi. Tangazo hilo linakuja kabla ya siku ya leo kuadhimisha miaka 12 ya mpango wa DACA ambao uliwalinda zaidi ya wahamiaji 530,000 waliofika Marekani wakiwa bado watoto. Na tunaambiwa kule nchini Urusi kwamba kwa nini safari ya Putin imegubikwa na usiri mzito. Muhtasari wa vyombo vya habari, vyanzo vya kijasusi vya kigeni na hata picha za satelaiti zimeonyesha maandalizi huko Korea Kaskazini. Kulikuwa na habari za kutosha kabisa kuhusu safari ya Bwana Putin nchini Korea Kaskazini ilikuwa karibu kutokea. Safari hiyo ya kuelekea Yakutsk, mji uliopo mashariki mwa Urusi, baadaye imethibitishwa kufanyika siku ya leo, hatua iliyozua mjadala kwa kuwa huenda safari ya kwenda Korea Kaskazini iko njiani, kwamba ziara ya kirafiki ya Bwana Putin huko Korea Kaskazini imethibitishwa tu siku moja kabla na inaweza kuonekana kuwa ni ya dakika za mwisho na ya wasiwasi, lakini hii sio kawaida kwa nchi ya Urusi. Kumekuwa na taarifa kwenye vyombo vya habari vya Urusi kabla ya safari ya rais, lakini hizi zinaweza kuwa ni sawa, iwe kwa sababu ya maelezo mafupi ya udanganyifu au vyanzo visivyo na taarifa. Na taarifa kutoka UN inasema kwamba vifo vimeongezeka kwa asilimia 72 mwaka wa 2023. Mizozo ya kivita imechangia ongezeko la vifo vya raia kwa asilimia 72 mwaka wa 2023. Mkuu wa shirika za haki za kibinadamu la Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema vifo vya raia vilivyosababishwa na mizozo ya kivita vimeongezeka kwa asilimia 72 mwaka uliopita na kuonya juu ya Wa wanawake pamoja na watoto wanauawa. Amesema hayo katika ufunguzi wa kikao cha Baraza la Haki za Kibinadamu la umoja huo na kuongeza kuwa takwimu zilizokusanywa na ofisi yake ya mwaka 2023 zimeonyesha uwiano wa vifo vya akina mama umeongezeka mara mbili na vya watoto vimeongezeka mara tatu zaidi. Aidha, amesema kwamba misaada ya kibinadamu imepungua kwa dola bilioni 40.8 kote ulimwenguni na ni kwa asilimia 16.1 tu ndiyo iliyotolewa. Amesema huo ulikuwa ni upungufu mkubwa zaidi wa mwaka kwa mwaka tangu mwaka wa 2009. Na taarifa kutoka katika NATO tunaambiwa kwamba jumuiya ya NATO imeangazia kufanya maamuzi muhimu kuhusu Ukraini katika mkutano wa kilele mwezi Julai. Rais Joe Biden amefanya mazungumzo na katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Baada ya mkutano huo, kiongozi huyo wa NATO aliwaambia waandishi wa habari kwamba alikuwa na mazungumzo mazuri na Bwana Biden na walijadiliana juu ya mkutano ujao wa kilele wa NATO mjini Washington mnamo mwezi Julai. Baada ya mkutano huo, mkuu huyo wa jumuiya ya NATO aliwaambia waandishi wa habari kwamba alikuwa na mazungumzo mazuri tu na Bwana Biden na walijadiliana juu ya mkutano ujao wa kilele wa NATO mjini Washington. Wanasema kwamba tulijadiliana juu ya mkutano ujao wa kilele wa NATO hapa Washington mwezi ujao, ambapo kwamba tutakuwa tunasherehekea miaka 75 ya mafanikio makubwa katika historia ya muungano huu, lakini pia ni mahali ambapo huwa tunafanya maamuzi muhimu kwa ajili ya siku za usoni na hasa matumizi ya ulinzi, lakini pia tutafanya maamuzi muhimu juu ya Ukraini, amesema mkuu huyo. Kiongozi huyo aidha ametangaza kwamba zaidi ya washirika 20 wa NATO watatumia asilimia 2 ya pato jumla la ndani katika bajeti ya ulinzi kwa mwaka huu. Na nchini Zimbabwe tunaambiwa kwamba kiongozi wa upinzani Zimbabwe amekamatwa na polisi. Polisi wa Zimbabwe wamemkamata na kumshtaki kiongozi wa upinzani Jameson Timba na zaidi ya watu wengine 70 kwa kusababisha vurugu wakati wa mkutano binafsi uliofanyika mwishoni mwa juma. Timba ambaye alichukua uongozi wa muda wa chama cha CCC kufuatia kujiuzulu kwa Nelson Chamisa mwezi Januari amekamatwa pamoja na mtoto wake wa kiume. Wanashtakiwa kwa kusababisha vurugu na kushiriki mkutano usio na halali na watafikishwa mahakamani siku ya kesho. Polisi wanadai kwamba waliwarushia mawe na mkutano wao haukuwa na kibali. Kulingana na Gumbo, wanasema kundi hilo linazuiliwa katika vituo viwili tofauti vya polisi katika mji mkuu wa Harare. Amesema pia katika mtandao wa X kwamba baadhi ya watu waliokamatwa wanahitaji matibabu.